Wewe dada. Kuona nimwagia maji unione au? Naongea na wewe, kuona nimwagia maji mimi unione au?
Samahani kakaangu, sijakuona.
Kwa hiyo samani yako mimi inanisaidia nini sasa? Au kwa sababu unaishi kwenye nyumba ya gate kali au vipi? Ndio maana unachukulia chukulia watu poa tu. Kwa hiyo maana wewe uone hapo. Unamwaga mwaga tu maji. Sikiza nikwambie, sawa? Ushanimwagia maji au vipi? Kwa hiyo tunamalizana vipi sasa?
Kumalizana kivipi? Yani sijakuelewa.
Kivipi vipi tunamalizana vipi mwenimwagia maji afu mimi sielewi? Afu ongea mimi nijibu vizuri, sio kwa sababu upo kwenye geti afu unanichukulia baridi. Tunamalizana vipi?
Mimi naomba tu unisamee kakaangu.
Nikusamee? Sema.
Poa kaka, hebu nisikilize basi ndugu yangu. Sawa.
Kabisa. Na ukianguka mwanangu wa kukunyanyua hamna tena. Kwa hiyo zingatia kazi kwa nguvu zako zote.
Basi mzangu mimi niseme asante sana kwa sababu hata hivyo ngoja nikuache sasa nikupumzike sasa.
Nashukuru, nashukuru sana. Sasa. Mwanangu, binti yangu.
Baba huyo.
Na mama. Haya, wapi saizi tena?
Mimi nimetoka zangu saluni, nimekuta kuna foleni. Kwa hiyo nimeamua tu nirudi nyumbani dadi.
Oh, pole mama.
Mzee.
Naam.
Huyu ni Skola anayemjua mimi au?
Ndio huyo Skola. Skola unamkumbuka kaka?
Hapana dadi, mimi simkumbuki.
Ah, mlikuwa mnacheza cheza hapa na nyinyi na walikuwa wanakuja na marehemu mzee wake, nikwambia yule rafiki yangu babako amefariki kipindi kile. Umesahau?
Sasa mambo mengi.
Si ndio Kani huyu? Alimpa jina hilo la Mr. Kani, akampa jina babake. Kasema lazima nimpe jina lako. Huyu anaitwa Kani. Kachukua jina la babako Mr. Kani, na yeye ndo kaitwa Kani. Baba yake ndio alimpa jina langu.
Sawa dadi.
Sawa.
Dadi, mimi niko ndani.
Ah, sawa mama.
Sasa mzee sasa hivi kwa sababu yupo kupiga naye story.
I've been dancing by myself tonight, Keep me in the dark. If you knew, why did you let me stay?
Sasa mwanangu, unachomind wewe una mind kitu gani? Eh? Yaani wewe ndo unajua kabisa umezingua rafiki yangu, alafu unajifanya unanuna. Wewe wa kiume mwanangu. Alafu kitu kingine mimi sijapenda.
Kila kitu kinanitegemea mimi. Kuna maana hata ule muda kuzula nakosa mzee wangu. Nisamehe kwa hilo mzee wangu.
Sawa, nimekusamea kijana wangu.
Nashukuru sana.
Sasa ipo hivi. Mara nyingi dadako weekend huwa namtoa toa namtembeza tembeza, lakini kwa bahati mbaya leo sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri na kamvua mvua kaka kamenyesha kidogo, naona kama kahoma homa kananyemelea. Sasa nimekuita kama utakuwa uko free basi nimwambie dadako ili umtembeze tembeze huko, then baada ya muda mrejeshe.
Mimi niseme mzee wangu huyo halina shaka. Ondoa hofu juu ya hilo. Kwa sababu nani nipinge? Yaani niwe sana mzee wangu.
Sawa. Nashukuru.
Kwa hiyo utakaponituma mimi sina budi kutekeleza.
Basi sawa, mimi ngoja nimwite ili aweze kuja. Skola. Skola. Skola.
Abe dadi.
Binti yangu. Sasa nilikuahidi kuwa nitakupeleka beach na kukutembeza kidogo, lakini leo sijisikii vizuri. Hivyo nimeona nimpigie simu kaka yako, na kwa bahati nzuri kajileta mwenyewe kanasa kwenye mtego hapa. Alipotea hapa kinyumba naona kituo cha polisi, wakati mzee wake yuko hai walikuwa wakanyage hapa, haipiti siku mbili tatu anakuja, lakini sasa hivi kabaki mwenyewe. Anasema majukumu yamemzonga, kwa hiyo sio tatizo. Kwa hiyo kiufupi mimi najisikia vibaya, nitapumzika, nitachukuana na kaka yako, nitaenda kutembea unakotaka, utamwambia kupeleke huko, leo yuko free. Then mtakapomaliza mtarudi. Naenda kupumzika.
Sawa.
Sasa kijana wangu, mimi niwatakie kila la heri, matembezi mema na natarajia mtarudi salama.
Nimekuja na usafiri, nafikiri uko hapo nje. Sasa tukaondoka.
Sawa basi, naomba nikachukue mkoba na simu.
Skola, unajua mzee wako ni mkarimu sana. Kiasi cha kwamba nisikutegemea kama leo angekubali mimi kutoka na wewe. Alafu isitoshe mzee wako tunafahamiana ni muda mrefu sana. Kwa hiyo najivunia sana kuwa na mzee kama yule. Labda nikuulize tu, nini matarajio yako baada ya kuja hapa Dizi?
Da, nilitamani kujiajiri mwenyewe, lakini naona mambo yamekuwa mengi. Babangu naye ameniambia niajiriwe katika ofisi zake. Kwa hiyo nitafanya kazi kwenye ofisi za babangu.
Labda nikuulize swali tu la kizushi. Vipi, una mpenzi labda au?
Kwa sasa kani sihitaji kujihusisha na mahusiano, maana wanaume wengi ni waongo. Kwa hiyo siwezi kuruhusu hisia zangu na moyo wangu kwenda kumpenda mwanaume.
Hebu acha masiara bwana. Sasa changamoto nini? Wakati mashallah Mwenyezi Mungu akubariki mtoto mzuri, eh?
Aya, mi sijui, ila bado tupo tutaona, lakini kwa sasa
Acha masiara basi. Okay, anyway, ngoja kwanza nipake hapa nichukue maji manake nasikia kiu sana.
sawa.
Au kama nyie mngekuwa ni watu ambao mna huruma, basi siku zile nilipoleta ile pochi asingechukua hatua ya kunipiga.
Skola, unaweza ukaniambia unani yako?
Nilikuja tu kuongea na rafiki yangu.
Hivi Skola, unanifanya mimi chizi eh? Sina akili, si ndio? Hivi ulishakuona wapi unafika cha mwanamke na mwanaume? Wewe umepata wapi kibali na ujasiri wa kukaa hapa kuzungumza na mpenzi wangu?
Brother, mimi ni rafiki yangu tu.
Kani, mimi mpenzi wako?
Wewe
Brother, mimi huyu sio mpenzi wangu kaka. Mimi huyu ni rafiki yangu tu na amekuja hapa kuweka sawa kwa sababu hapo awali mimi na tulikuwa tupo tofauti kidogo.
Wewe koma. Hivyo kapuku maskini takataka kama utampa nini mpenzi wangu? Skola, kwa hiyo umeamua kunizalilisha mimi na kutembea hiki kinyago kama hiki. Hivi nyonake watu design gani? Mnataka nini katika ulimwengu ama mnataka nini katika maisha? Skola, hivi ni kitu gani kwangu umekosa? Hivi nyonake watu design gani? Yaani uzuri wako wote unakaa unakuja kusema na utakataka hapa. Mazingira machafu. Bro, nakuonya. Hiyo mara yako ya mwanzo na ya mwisho kukuta na mrembo. Endapo nikija kukutana naye tena, nitakachokufanya.
Kani.
Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kusema na binti hapa barabarani. Endapo nikikuta tena, nitakachokufanya.
I've been dancing by myself tonight. Close my eyes and fading with the If you knew, why did you let me stay? You should never let you break my heart. Now that's all that's left of me to say. 'Cause I'm lost.